Na mtazamaji wa Azam TV, karibu sana katika mkutano maalum ambao utahusisha kamati ndogo ya hamasa na ya ushindi ya Taifa Stars, lakini pia kamati ya hamasa ya waandishi wa habari nao iko hapa, wanakutana kwa pamoja, ukiwa ni mwaliko maalum kutoka TFF ambao wamewakilishwa na katibu mkuu Wilfred Kidao. Kuna masuala ya kuzungumza ambayo ni kuelekea katika mchezo ujao wa kufuzu michuano ya CHAN inayohusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Crispin Malangu Hauli ndio jina langu, nikupeleke moja kwa moja ili kuweza kujua nini ambacho kinazungumzwa kuelekea mchezo huo dhidi ya Sudan.
Ya, naweza nikaanza eh? Nikimaliza nini ile atakuwa karibu. Jamani, habari za asubuhi, nafikiri bado mchana hujafika eh? Kwanza nianze kwa kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari ambapo mmehudhuria kwa wingi sana kwenye shughuli yetu ya leo. Tunashukuru kwa sababu mnaonyesha jinsi gani ambavyo mnathamini maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi yenu. Ni jambo kubwa unapokuwa na waandishi wa habari ambao muda wote wanakuwa wako tayari inapokuwa jambo kubwa na la kitaifa. Sisi kama TFF tumewaita hapa, kikubwa ni kutoa shukrani, hilo ndio jambo kubwa kuliko yote. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania ambao walikuja uwanjani na wale ambao hawakuja uwanjani lakini walikuwa kwenye runinga zetu huko wakifuatilia matokeo kwa karibu. Ni jambo kubwa, limeonyesha mshikamano wetu na ni jambo ambalo tumekuwa tunalililia kila siku. Limeonekana juzi Watanzania walikuwa ni wamoja kabisa. Ukiangalia football atmosphere kwenye uwanja mkuu wa taifa ilikuwa ni ya aina yake. Ukiona kabisa kwamba kuna kipindi nilikuwa nasema da, sasa matokeo yakiwa sivyo tulivyoyatarajia leo itakuwaje? Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania na tunaamini kwamba tuanzie pale ambapo tuliishia, kwa maana ya kuongeza nguvu zaidi, tushirikiane zaidi ili tuweze kusapoti timu ya taifa na kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu, hilo ni jambo kubwa. Lakini vile vile baada ya shukrani hizi nitoe pole mwenzetu mmoja mpenzi wa mpira wa miguu kindakindaki ambaye alipoteza maisha kwenye mechi yetu. Sijui kama Haji na Kabombe mna taarifa kwenye mechi. Ni mtu ambaye ni shujaa, na naangalia baada ya press ya leo nimetoa maelekezo ofisini wanitafutie hiyo familia inapokaa, angalau kama TFF tutaenda angalau kujumuika na wenzetu kwenye kipindi hiki kigumu. Mtu ambaye ametangulia mbele za haki akiwa kwenye kulipigania taifa ni jambo kubwa sana, na sisi tuwape pole wanafamilia. Tunaamini tumepoteza shabiki mkubwa wa timu yetu ya taifa ya Tanzania na mpira wa miguu kwa ujumla. Lakini baada ya pole hizo niendelee na pongezi. Nimpongeze kwa dhati kabisa ndugu yangu hapa Haji Manara kwa kazi kubwa aliyoifanya chini ya kamati yake ya hamasa ambayo ni kamati ndogo ya kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Alifanya jambo kubwa akiwa na wasanii mbalimbali kuelekea kwenye mechi hii. Nilikuwa nafuatilia jinsi ambavyo alifanya promotion kubwa ya mechi. Kwa hiyo nimpongeze yeye binafsi, lakini nipongeze na kamati yake, na kikubwa kwa maana ya kamati kubwa ya Saidia Taifa Stars ishinde inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Makonda. Lakini vile vile nipongeze serikali kupitia wizara yenye dhamana ya michezo na mheshimiwa waziri mwenye dhamana mwenyewe Dr. Harrison Mwakyembe mbunge, kwa kazi kubwa ambayo tulifanya naye kwa karibu kuelekea mechi hii. Tulikuwa kila siku tunashauriana kwa karibu kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo nipongeze kwa dhati kabisa. Lakini vile vile nipongeze sio kwa maana ya mwisho kwa umuhimu, bali kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wanaifanya ndugu zetu wa kamati ndogo ya hamasa ya waandishi wa habari wa Tanzania. Hapa ninaye ndugu yangu Pascal Kabombe, mmefanya kazi kubwa sana, niwapongeze. Na kwa sababu nakumbuka wakati tunazindua kampeni za mechi hizi za CHAN, lakini vile vile na mechi ya World Cup dhidi ya Burundi kutafuta nafasi ya kufuzu, Hamasa ambayo mlionyesha imeleta chachu, na naamini leo hii wakati tunaona watu wengi ambao wako hapa ni chachu ya kati siku ambayo tunazindua kwa mara ya pili kuendelea kuboost kampeni zetu hizi za umoja wa kitaifa ambazo tulizianza na kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde. Kwa hiyo niwashukuru kwa dhati, niwashukuru hata kwa safari yenu ya kule Burundi, kwa maana imeleta chagizo kwa kupata matokeo ya Burundi ambayo yamekuwa ni muhimu sana na ametuwezesha kufuzu kwa ajili ya hatua nyingine ya globe. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na naamini mtaendelea kulifanya kwa nguvu kubwa mkishirikiana na waandishi na vyombo vyote vya habari za michezo na vinginevyo ambavyo vimekuwa vinafanya kazi kubwa. Lakini niwashukuru waandishi wa habari wote, hata ambao sio wa habari za michezo, kwa kazi kubwa wakati wa mechi na baada ya mechi. Niliona vyombo vingi vya habari vilivyoripoti, kwa maana tumezoea zile kurasa za mbele ni kwa ajili ya siasa na mambo ya biashara, lakini ukiangalia magazeti yote baada ya mechi ya Burundi kule mbele kulikuwa ni habari za timu ya taifa Tanzania, na unaweza ukaona hata sisi TFF tuliposti karibia magazeti yote yaliyotoa hizo habari kwenye Instagram account yetu kuonyesha ni jinsi gani tunathamini kile ambacho vyombo vya habari mnakifanya. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. Sasa baada ya matokeo haya ambayo kwa kweli kila mpenzi wa mpira wa miguu wa nchi hii amekuwa na furaha, kwa sababu ukiangalia baada ya mechi kwenye uwanja wa Taifa, nikiangalia video ambapo waziri wa michezo, rais wa TFF na wachezaji wakati wanafurahia, unaona na jinsi gani ambalo ni tukio ambalo kila mmoja alilipokea kuonyesha ni tukio kubwa kwa nchi. Watu wengi ambao hawafuatilii kwa karibu masuala ya mpira wanaweza wakawa wanabeza kuhusu timu ya Burundi, lakini kwa watu wanaofuatilia kwa karibu mpira, Burundi ni miongoni mwa timu ambazo kiwango chake ni kikubwa, na wakati wa mashindano ya AFCON tuliona kiwango cha Burundi kilivyokuwa kinatisha. Hata mimi wakati tumepangiwa na Burundi ni kati ya jambo ambalo nilikuwa naliwazia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na mwalimu wao kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa umoja walionao. Ni kazi kubwa, na unaweza ukaona discipline ya timu ambavyo ipo sasa hivi, lakini vile vile kwa maana ya mwalimu unaweza kuona maendeleo ya timu ambavyo inaanza kuboreka. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Naamini Mwenyezi Mungu awape nguvu vijana wetu ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, waendelee kuwa na afya njema na waendelee kucheza kwenye kiwango kikubwa kuliko hata cha juzi kwa ajili ya kupambania taifa lao. Baada ya kusema hayo sasa, mimi niseme baada ya mechi ya Burundi, sasa mechi ya Burundi imekwisha. Tunajipanga kwa mechi zijazo. Nilisema siku ile na narudia kusema kwamba tuna mashindano matatu yanayotukabili. Tuna shindano la CHAN ambalo sasa hivi tumeshadumbukiza mguu kwenye fainali, na tukiqualify CHAN itakuwa ni historia kwa nchi yetu, kwa taifa letu, na serikali ya awamu ya tano ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa imefuzu kwa ajili ya fainali za AFCON, na mwaka huo huo itakuwa imefuzu kwa ajili ya fainali za CHAN. Kwa hiyo ni kibarua ambacho kipo mbele yetu cha mashindano ya CHAN, na tuna mechi dhidi ya Sudani. Lakini vile vile tuna mashindano ya AFCON kwa ajili ya kuwania kufuzu kwa fainali za 2021, na tayari tunajua group letu ambalo tuna Tunisia, Libya pamoja na Equatorial Guinea. Ni group ambalo ukiliangalia unaweza kuona ni group gumu, lakini hakuna ambacho kinashindikana kama tulivyofanya juzi. Na mashindano hayo tutakuwa tuna mechi mwezi wa 11, mechi mbili. Tutaanza nyumbani na Equatorial Guinea na tutacheza away na Libya kwa mwaka huu. Lakini vile vile baada ya kufuzu hatua hii iliyopita ya raundi ya kwanza dhidi ya Burundi, tunaingia kwenye hatua ya group stage kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuwakilisha bara la Afrika kwenye World Cup 2022 kule Qatar. Magrupu yatapangwa muda sio mrefu, na tutakuwa tuna mechi moja mwezi Machi mwakani, tutakuwa tuna mechi nyingine mwezi June kwa maana hiyo 2021, lakini tutakuwa tuna mechi za mfululizo maana ya 2021 tutakuwa tuna mechi za mfululizo kwa ajili ya kuwania nafasi ya kufuzu kwa 2022. Kwa unaweza kuona ni kwamba national team ina majukumu mengi ambayo tunapaswa kujipanga kwa maana ya nchi, TFF na wadau wake wote, ikiwemo Mdau mkuu ambaye ni serikali, lakini na mdau mwenye mchezo wake kwa maana ya nyie waandishi wa habari. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tujipange. Kwa hiyo nikasema niwapeni habari kwamba sisi TFF tayari tuna mikakati mikubwa kwa ajili ya mashindano hayo, lakini mikakati yetu mara zote TFF hii ambayo inaongozwa na Wallace Karia imejipambanua kushirikisha wadau wa mpira wa miguu kwa umoja wetu kwamba shughuli za uendeshaji wa mpira wa miguu tumekasimiwa na Watanzania, lakini ni shughuli zenu nyie wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu kwenye kila jambo letu tukawashirikisha kwa kiwango kikubwa, na ndio maana tuko hapa sasa. Ndugu yangu Haji na kamati yako Pasco na wenzio na waandishi wa habari, tuna mechi ya Sudan. Mechi ipo karibu. Tuna siku zisizopungua 8 kujiandaa na mechi ya Sudan. Sudani ya Khartoum. Kwa hiyo ni moja ya mechi ngumu, mechi kubwa ambazo tunaenda kucheza, ambazo matokeo ya nyumbani yakiwa mazuri, mimi huwa ni muumini wa kumaliza kazi nyumbani kuliko kungojea mzigo wa ugenini kama tulivyosubiri mechi na Kenya, tension inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kujipanga kumaliza mechi nyumbani, na ni kujipanga kwa maana ya maandalizi mazuri, kwa maana ya timu, masuala ya kiutawala, wachezaji wenyewe na hamasa. Ni maandalizi ya kimpira, isitafilike vinginevyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu kwamba wakati leo tunawashukuru Watanzania walivyotusapoti mechi iliyopita, na wakati na nyie mtapopata nafasi ya kuwashukuru, lakini mimi binafsi kwa niaba ya TFF na rais wa TFF ninawaomba sasa tuanze promotion kubwa, ikiwezekana iwe kubwa kuliko promotion zozote tulizo promote mechi zetu huko nyuma, ili Watanzania kusiwe na pengo pale uwanja wa Taifa wakati tunacheza mechi na Sudan. Hilo ni jambo kubwa. Huko nyuma tumezoea kwamba tunangoja siku mbili tatu tunaanza kufanya promotion ya mechi. Ni muhimu sasa tuanze utamaduni mpya kwamba tuwe tunapata muda mrefu wa kupromote mechi zetu, ili awareness ya Watanzania kuhusu mechi iwe ni kubwa, ili tuweze kupata watu wengi kadri iwezekanavyo kwenye mechi zetu. Kwa hiyo naamini baada ya hapa tutakuja na mkakati wa pamoja kwa maana ya kauli mbiu ya mechi, si ndivyo? Lazima tuwe tuna slogan ya kuelekea kwenye mechi, na sisi tuizindue rasmi na kwa pamoja ndio iwe kauli mbiu yetu ya kuelekea mechi hiyo, kuliko na kuwa na slogan tofauti tofauti kwenye mechi zetu, jambo ambalo linakuwa sio zuri, na ndio umoja wa kitaifa unakuwa uko hapa. Kwa hiyo nimalizie sasa, kwa sababu leo sijataka kuongea sana, nimewambia Haji leo ni siku yake na Pasco ni siku yake. Nimalizie kwa kuwashukuru sana sana ndugu zangu waandishi wa habari, mmekuwa mnaunga mkono utawala wa TFF chini ya ndugu Wallace Karia mara zote, na mmekuwa mnatusaidia sana kufikisha salamu zetu na mambo yetu kwa jamii. Kwa hilo ni jambo kubwa. Naamini kuna changamoto mbalimbali zinazohusiana na waandishi wa habari. Kadri tutakapokuwa tunapata nafasi, tutakaa na waandishi wa habari tuweze kutatua changamoto zetu sisi kwa pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja, hatupasi kugombania fito. Hilo ni jambo muhimu sana. Ushindi wa timu zetu za taifa maana yake ni ushindi wa nchi, sio ushindi wa mtu mmoja mmoja. Hauwezi ukawa ushindi wa Karia, ukawa wa Kidao, ukawa Manara, ukawa wa Pasco hapa, ukawa wa mwandishi yoyote wa habari. Ni ushindi wetu kama nchi. Hilo ni jambo muhimu sana. Mungu ibariki Tanzania. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya mambo makubwa sana. Asanteni sana. Tupishane Karigo ili Karigo uje uongea. Ili tuna nini? Hapana, akae tu. Inakuwa akija atarudi hapa, mimi nitakaa kwa hapa.
Habari ya asubuhi ndugu zangu wote wa Tanzania. Mimi naamini tuko wa Tanzania peke yetu, si ndio? Au kuna mgeni? Msije nikaonekana na mimi xenophobia. Ndio maana nisalimia wa Tanzania. Habari ya asubuhi. Jamani, hamkufurahi nini? Juzi ni juzi tu kushinda jana. Tumefanya jambo kubwa ambalo naamini watu wengi hawakuwa wamelitarajia. Sio Watanzania, watu wa huko duniani ambao hawatupendi.
Sasa bado nyie vipi mnakuwa mmenyong'onyea? Habari ya asubuhi jamani. Angalau inatia moyo. Mimi naitwa Karigo Godson Karigo, ni mwenyekiti wa chama cha mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania. Napenda kujitambulisha kwa sababu sitaki kuamini kwamba ni wote ambao wananifahamu kila siku. Kwa hiyo ni vizuri nikiwapa hilo jina ili watu muweze tuwe tunafahamiana. Niko hapa kwa ajili ya kushukuru. Ni kweli kwamba sisi Watanzania hasa tuna hiyo tabia, ukikaribishwa mahali au ukienda mahali ukapewa ukarimu, basi unapoondoka ukifika huko kwenu unatuma salamu za kushukuru kwa lile ambalo umefanyiwa. Sasa leo tunakuja mbele yenu kwa sababu kabla ya kuelekea mechi za Burundi zote tulikutana, tukaongea, tukawaomba waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla mtufikishie ujumbe kwa Watanzania wenzetu, kwa sababu nyie ndio mna namna ya kucommunicate nao, ili muwaambie kwamba tuna mechi na ni mechi ngumu na ni mechi ambayo inahitaji ushirikiano wa pamoja. Sasa kilichotokea Burundi, nusu ya uwanja ilikuwa ni Watanzania. Walikujaje? Ndipo hapo tunaanza kupiga magoti na kuwashukuru. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru makundi mbalimbali yaliyoifanya kazi ile. Na kundi la kwanza kubwa ni nyie waandishi wa habari ambao mlijitahidi kwa namna inavyowezekana. Ninaona mpaka saa ingine kuna articles zinalazimishwa. Unaona, sina utaalamu sana wa waandishi wa habari, lakini ukiliangalia gazeti unaona kabisa kwamba hii article imelazimishwa. Inawezekana kulikuwa hakuna nafasi, lakini kwa umuhimu wa jambo lenyewe wenye gazeti hili au wenye chombo hiki cha habari wameona ni lazima waichomeke hii ili ifike. Ni kweli kabisa kwamba Burundi wakaenda Watanzania wengi sana kwa moja nguvu ya waandishi wa habari, vyombo vyote, magazeti, TV, redio na kila mwenye uwezo wake aliutumia, tukafanikisha kwenda Burundi kwa wingi sana. Lakini kuna watu wengine tena waandishi wa habari ambao walisafiri. Nilikuwa nawafuatilia sana kwa sababu baada ya pale sisi nasi kundi letu la washangiliaji lilikuwa linasafiri nyuma yao. Nikagundua wao wamepita hata njia tofauti, wamekwenda mpaka Kigoma. Na kila mahali walipokuwa wanafika walikuwa wanasimama na wanahamasisha na wanaposti. Hii social media imekuja kabisa na vitu tofauti ambayo sikuwa nadhania kama Tanzania tumefikia hatua hiyo. Watu wengi kumbe mpaka vijijini wanaingia kabisa kwenye social media, wakaitumia wakiwa njiani, wakatumia vyombo vyao vya habari, wakatumia simu zao, vitu mbalimbali vilivyowezesha, na wakahamasisha Watanzania wanaoweza waende Burundi. Nikapigiwa simu na mtu mmoja yuko airport ananiuliza, kwani timu kule iko wapi? Nikamwambia we ni nani? Ananiambia mimi ni fulani bwana, niko hapa airport na kwenda mimi Bujumbura. Nikasema kweli sasa mmeamka. Sawa basi wewe naenda kufika Bujumbura nipigie, nitakupa maelekezo timu iko wapi, kama ni mahali pa kufikia nitakupa maelekezo. Ni kwa nguvu yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana kundi la waandishi wa habari waliosafiri wakaenda kule, lakini wakafika kule wakafanya tena vitu vingine vya maana vikubwa kabisa. Nadhani mliona kwenye TV. Jamaa walijipanga na mipango fulani. Muona Jerry Matwangwa pamoja na kwamba nasikia aliingia ndani. Ndio hivyo, Mandela alikaa miaka 27. Sasa wewe kwa nini usiingie ndani masaa mawili matatu manne au hata siku nzima kwa ajili ya nchi yako? Kabombe. Ni sawa. Hata nyie katika kazi yenu msitegemee itakuwa smooth kila siku. Kuna siku utafika mahali utapigwa na kamera zako zitavunjwa hizo. Ni moja ya namna ya kutetea taifa lako. Waliingizwa ndani kule Oscar, Jerry na Mohamed Zuberi na Dani. Na Dani Msangi nasikia alipata vibao vingi sana. Hiyo ni katika kutetea. Kwa hiyo kwa ujumla wenu naomba niwashukuru sana sana sana, lakini nadhani mmegundua Tukiwa wengi Mungu anatupenda na ni ahadi yake. Sisi tunasoma Biblia, Mungu anasema mkikusanyika wengi na mimi ndio nakuwepo hapo. Kama hamko wengi, mmoja mmoja kidogo anapunguza uwepo wake. Sasa magrupu yako mengi. Sasa kama mkiwa wawili atajigawa vipi? Kwa hiyo Burundi nusu ya uwanja kwa uhakika ilikuwa ni watu kutoka Tanzania, lakini ni nguvu yenu waandishi wa habari, ni nguvu ya wananchi wa Tanzania waliohamasika kupitia nyie wakaenda kule. Tukamaliza pale, tukarudi Tanzania, Dar es Salaam, tukaomba tena, jamani, tunaomba tujaze uwanja, mtufikishie ujumbe kwa Watanzania, uwanja uweze kujaa. Ujumbe ukafika. Kiukweli ilibaki kidogo kabisa kufunga kabisa, lakini wale mabwana, kwa sababu kwa uwanja kao ni kwa 20,000, nadhani walipoangalia ule umati na ile kelele ilikuwa inapigwa mle ndani, hata wao nguvu ziliwaishia, wakaona sasa leo hawa watu hata tukiwafunga sasa tunatoka vipi? Lakini kwa dhana ile ile ya kuwepo Mungu mkiwa wengi, tukafanikiwa kushinda kwa namna ya pekee kabisa, ambapo wao wenyewe ndio walikuwa wanapoteza muda, wanataka twende kwenye penalti. Sasa sijui walimchukulia Kaseja poa au walifikiri sisi hatuna wapigaji wa penalti, wakaleta goalkeeper wao wanayemwamini wa penalti ndio kabisa hakuona zilikuwa zinaenda wapi. Mungu akatusaidia, tumeshinda, tumeingia kwenye magrupu. Ninaomba nguvu ile ile katika Biblia hiyo hiyo tunayosoma mimi, nadhani hata Qurani inasema hivyo. Kuna mahali wanauliza ni nani kwenu mtoto atamuomba mkate ampe jiwe? Tumeomba kuingia kwenye magrupu ya World Cup qualify, tumeingia, tumepewa mkate na Mungu. Sasa tutaula, tunategemea tena nguvu yenu. Lakini tuna CHAN iko usoni kabisa kabisa. Tunatakiwa Sudani wakija hapa waangalie uwanja wachanganyikiwe, na bila nyie haitawezekana. Kuna vigepu viwili vilibaki, nadhani kama juzi mliona. Inatakiwa sasa vile vigepu vile tuvijaze. Ikiwezekana nitaongea na mwenyekiti wangu Haji, nadhani kwa kushirikiana na katibu, tuweke hata skrini kule shamba la bibi, au sio? Ili kama tutazidiwa na watu uwanja mkuu, basi wasijisikie vibaya wakarudi nyumbani. Hii system imekuwa ikifanyika sehemu nyingi. Tuweke uwanja shamba la bibi pale, skrini kubwa, waingie pale, waangalie, tushangilie nao, kwa sababu ile kelele itahama, itafika. Tushangilie nao tuweze kuizima kabisa Sudani, ili tukienda kule iwe ni kumaliza kazi. Ninaomba sana waandishi wa habari, mna nguvu kubwa mno. Waandishi wa habari mnaweza kuondoa serikali, waandishi wa habari mnaweza kuiweka serikali, waandishi mna vitu vingi sana kama mjijui. Ninaomba turudi kwenye mpira. Na turudi kwenye mpira, ndugu yangu Kabombe, kwa nguvu moja hapa tunajenga nyumba moja. Hatuna sababu ya kugombea fito. Niruhusu niliseme hili kwa dakika moja. Kuna watu wanaweza kudhani kwamba bila mimi kitu hakiendi. Hakuna kitu kama hicho duniani. Mimi naanza mapenzi na timu ya taifa nadhani mwanzoni mwa miaka ya 90. Natoa nauli, nasafiri, nafika kule, najaribu kupata watu wawili watatu, tunasimama mahali at least tuonekane. Lakini hata siku moja siwezi kusema bila mimi hakuna kitakachokwenda, na mimi nikikosekana hakuna kitakachokwenda. Hapana. Mimi nina umuhimu na wewe una umuhimu. Umekuja jana, umekuja leo, umekuja juzi, wote tuna umuhimu, na unaweza ukaja leo na kishindo kikubwa kuliko hata mimi nilianza miaka. Na actually mimi nilikuwa na ndoto sana hiyo, kwa sababu tulikuwa na safiri baada ya kuunda grupu letu la Taifa Stars Supporters, tunakwenda ugenini afu tunajikuta tuko peke yetu. Tunaomba omba labda Watanzania wanaoishi hiyo nchi tulikokwenda. Lakini this time around tumekwenda Nairobi, tunakuta kuna basi la waandishi wa habari. Unajua mimi nilikuwa sikujua hapa. I wish kungekuwa na mabasi matatu manne ya waandishi wa habari, na yakawepo manne matano sita ya wafanyabiashara, na yakawepo na 10 20 ya watu wa kada zingine. Tukakutane kule.
Tukifika pale wote si nini? Tanzania. Na hata watu wanaotaka, wanaojaribu labda kutudhoofisha watashindwa. Unaweza kuona umuhimu wa kina Oscar na kina Jerry na Mahamudu juzi, ambapo labda sisi tungekuwepo washangiliaji peke yetu, sisi tunatengwa, tunawekewa jukwaa, na mara nyingi majukwaa yetu tunapowekewa tunawekewa na polisi, kwa sababu wanajua nguvu ya washangiliaji. Kwa hiyo wanaweka polisi angalau kutuzima. Sasa hawa kwa sababu wana press card, wanaruhusiwa kuzunguka, waliweza kuzuia jaribio la kuhujumu timu yetu, na ndio chagizo kubwa la kutoa ile draw. Vinginevyo tungekuwa tunapigwa goli 10-10 pale. Na ndivyo walivyo qualify wale jamaa wale. Ilikuwa kwenye AFCON kipindi cha pili unachukua 3 4, unaenda ukalilie kwenu huko, lakini ushapigwa. Kwa hiyo sasa tunahamasishana vipi tuende tucheze kwanza mechi ya CHAN, tuende kule Sudan tumalize, halafu turudi kwenye hii assignment ya World Cup. Mechi zote zina umuhimu na uzito sawa. Kwa hiyo bila kushikana, tukianza kusema mimi ni mwandishi wa habari na umuhimu, mimi ni mshangiliaji na umuhimu, tutaanguka. Tushikane kwa pamoja, twende pamoja, tuweze kuhamasisha Watanzania, tujae uwanjani, tusafiri kwa wingi, tuweke mikakati yetu ya halali kabisa, hatufanyi figisu. Hata Warundi juzi mimi nimekaa nao jukwaani pale tunashangilia, niliwapa sharti moja tu, kwamba kwa sababu kwenu mlitupiga, hapa na wapunguzieni kitu kimoja tu, kaeni na sisi, lakini hata mkifunga goli msishangilie, mtaenda kushangilia kwenu. Lakini kukaa, walipofunga goli wakashangilia, nikamwambia mmeshindwa masharti, ondokeni. Kweli polisi wakaja wakawachukua wakaondoka kwa amani na salama. Lakini hatufanyi zaidi ya hapo, hatulipizi kisasi. Hakutulea hivyo Mwalimu Nyerere. Kwa maana hiyo sasa, twendeni pamoja, tushikane, tusaidiane, tuweze kushinda mechi zote, tuandike historia kama alivyosema katibu, mwaka huo wa AFCON, mwaka huo wa CHAN na World Cup qualify. Tushike nafasi ya juu kwenye kundi letu, twende World Cup. Inawezekana kama tumecheza na Algeria, kama tumecheza na Senegal, anatufunga kwa tabu. Nini Tunisia, nini Libya? Tusiende na dharau, tunawaheshimu wapinzani, lakini tuhakikishe tuna qualify tuende Qatar. Jamani, hakuna outing nzuri kama hizo. Tulikula raha pale Cairo, ilikuwa raha. Na tungekuwa wengi nadhani ingependeza sana. Sasa lakini kabla sijamaliza, katibu, mtaniwia radhi na watu ambao kwa kweli tutabidi tuwashukuru. Serikali obvious, John Joseph Pombe Magufuli tengeneza mazingira mazuri kabisa kabisa kabisa, mazingira wezeshi. Na ndiyo maana mara ya mwisho, kama kuna aliyechukia achukie, nilimshukuru sana katibu, alikuwepo Angetile, msifikiri kwamba sikumuona, lakini nikasema ni TFF ya kwanza ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu. Kumbukeni hizi press kama hizi yaitwe Karigo zilitokea lini? Jamani, tulikuwepo wote? Kabombe tulikuwepo? Mnyonge mnyongeni haki yake. TFF hii inafanya kazi kwa karibu sana na wadau wote. Ndio maana tumepiga chai ya hatari kabisa, kwa sababu wanathamini michango yetu na wanatuthamini. Nimekuwa katika ushangiliaji, nawaambia ni tangu miaka ya 90, lakini hakuna siku nimewahi kuitwa nikaambiwa kuna press inatakiwa uhamasishe Watanzania waje kushangilia. Hilo si jambo kubwa. Kwa hiyo naishukuru kwa dhati na nashukuru sana kwa namna ya pekee TFF ya mara hii, kwa kweli basi yani sijui tufanyeje, lakini kwa kweli wamefanya kazi ambayo hatujawahi kuiona huko nyuma. Lakini mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda amekuwa karibu na sisi. Kwa mfano sisi washangiliaji tumepata pasipoti 30 kubwa kwa sababu yake yeye. Yeye ndio mwenyekiti wa ile kamati, aliidhinisha tukapewa pesa zile, tukaenda kupewa pasipoti na akatuelekeza kule immigration, tukapata ushirikiano wa hali ya juu, na hao vijana wamezitumia hizo pasipoti. Kenya walikuwepo, juzi Burundi walikuwepo, na wamefanya kazi ya ushangiliaji kwa dhati kabisa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda na kamati yake, lakini pia hiyo kamati tusimsahau Bwana Haji. Mimi nikimtaja kuna watu wengine wananuna. Bwana Haji naye anafanya kazi kubwa jamani.
Haji anafanya kazi kubwa sana na anashirikiana kwa karibu na mkuu wa mkoa na TFF, na ndio maana haya mambo yanapatikana. Lakini nimshukuru kwa pekee kabisa, namna pekee, Bwana Clifford Ndimbo. Clifford Ndimbo yeye ndiye aliyesafiri na washangiliaji wetu kama kiongozi wa msafara kutoka TFF, sababu mkienda kwa shughuli za mpira hamwezi kwenda bila kuwa na mwakilishi kutoka TFF. Walipata matatizo basi kidogo lileta mushkeli. Unajua ni vitu vya kutengenezwa na binadamu vinaweza kufanya tatizo mahali popote. Angekuwa ni mtu mwingine, hao watu wangu ninaowajua sitawataja hapo, basi lilipoharibika tu pale ni Bujumbura, kama kilomita 50 kutoka Bujumbura, yule Ndimbo angechukua ndege akawaacha wale vijana pale. Lakini Ndimbo hakuwaacha wale vijana, amehangaika nao siku mbili Bujumbura. Mnajua ameingia jana asubuhi eh? Tangu mechi ni jana asubuhi ndio wamefika, lakini hakuwahi kumpigia mtu yoyote simu zaidi ya kunipigia mimi simu na kuniambia, mwenyekiti, tuko salama, tunaendelea, tutavumilia yote kwa sababu ni kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo Clifford Ndimbo alifanya kazi kubwa sana, naomba nimshukuru kwa dhati. Lakini nimshukuru pia makamu mwenyekiti wangu Bwana Ziota Musisa. Tena jana alipotoka kwenye mechi ya nini amepata ajali pale karibu ya Mlimani City, yuko Hindu Mandal. Kama tukipata nafasi tumtembelee. Tukitoka kwenye mechi tuliachana pale nje uwanjani, sababu hii mechi ya juzi ya mwisho. Sababu tulipotoka pale nje sisi tulikiamsha pale na vijana wetu, kama mlikuwepo mliona. Baada ya kuamsha pale tukaagana, basi akiwa anaenda kwake Tegeta alipata ajali pale Mlimani City. Simu zake ziliibiwa pale kwenye ajali na nini, na yeye ameumia kidogo, yuko Hindu Mandal lakini anaendelea vizuri. Alafu niwashukuru sana waliosafiri, wanachama wetu wote, lakini viongozi Bwana Angelo, kuna dada anaitwa Hidaya Idrisa, kuna Asha Muhaji, kuna Mariam Kapalama. Hawa watu wamefanya kazi kubwa ya kuwaelewesha vijana wale wengine ili wasibabaike, waone kwamba lile jambo ni jambo la kawaida, na kwa kweli wakawa watulivu. Lakini pia pale uwanjani kuna kitu kimoja kilitokea, sijui kama mnakikumbuka. Kuna tena bahati nzuri kaja, kuna huyu bwana mimi hata jina simjui, alipita akahamasisha watu kuinuka na kushangilia kwa nguvu. Hii ndio aina ya uzalendo na ushangiliaji unaotakiwa. Sio tunasubiri imepigwa chenga ndio tunainuka, limefungwa goli ndio tunainuka. No, alikuwa anazunguka anahamasisha. Lakini pia kuna mwanamuziki yule bwana Harmonize. Harmonize mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya, alileta mzuka wa maana sana. Nichukue nafasi hii tena kuwaomba wasanii wengine, aidha wa muziki, wa filamu, ambao wamejiweka nyuma, wachukue mfano wa Harmonize. Harmonize ameinuka akazunguka uwanjani tena kifua wazi. Ninataja kifua wazi kwa sababu najua ni namna gani. Mimi hata kuna watu waliwahi kumfuata mama yenu kule nyumbani kwangu, mke wangu, wanaambia kwa nini unamruhusu huyu bwana anakwenda kwa mpira? Kwa sababu mimi hamwezi kuniona nakaa VIP. Ninakaa pale kwa pale tunapiga kelele. Kwa nini unamruhusu bwana anakaa pale bwana? Huu ni uhuni. Bahati nzuri mama yenu muelewa, akamwambia mimi nimempendea uhuni huo. Kwa hiyo hiyo ikaisha. Harmonize hakujali sijui kawa mzungu sijui kawa nani, alivua shati akazunguka uwanja mzima. Ningependa wengine wote wenye majina makubwa, wenye nini, wao nao wachukue aina hiyo ya ushangiliaji, waihamasishe jamii. Huyo Diamond sijui Kiba, siwajui vizuri jamaa, mtanisamehe, wote kwa pamoja, na hata wa kike sijui Nandi, kuna anaitwa Nandi, waje tuhamasishe ili tuweze kushinda. Lakini wananchi wote wa Tanzania wote waliokuja pale, kulikuwa na vibe ya ajabu kabisa, tofauti na miaka mingine na mechi zingine zilizopita. Naomba tuendeleze hilo ili tuweze kuinua mpira wetu. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Mpira wa Tanzania utainuliwa na sisi Watanzania. Msitegemee kwamba tutakuja sijui nani kutoka wapi aje tuinulie mpira wetu. Naomba niseme hayo machache. Asanteni sana. Sio machache. Haya, naomba niseme hayo mengi. Naomba niseme hayo mengi na washukuruni sana.
Hii ni katika ujumla wa kushukuru. Asanteni sana.
Asante. Sasa kishana Suzi, njoo hapa kidogo. Jamani, tumombe dada yetu Suzi kwa niaba ya wasanii wa kike na yeye aongee kidogo kabla ya kuja Steve, then Pasco na atamaliza Haji hapa. Jamani kidogo Suzi, kidogo kwa summary ya kwa sababu tumalize kwa wakati kama tulivyokuwa tumekubaliana na ndugu zetu waandishi wa habari.
Kwa ufupi. Sawa, kwanza mimi nashukuru sana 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 kwa waandishi wetu wa habari ambao wamefika hapa, lakini pia niwashukuru Watanzania wote kwa kufika uwanjani, bila kusahau wakina dada wote, wakina mama. Kuna wengine wa mama nilikuwa naona mpaka wako na watoto, lakini wame take time yao wamekuja pale uwanjani kuangalia mpira. Shout out sana kwao, lakini pia naendelea kuwasisitiza Watanzania wote tuendelee kuisupport Taifa Stars. Bado kuna mechi nyingine zinakuja, tunaomba mshikamano ambao umeonyesha juzi uwanjani, basi ule mshikamano uendelee. Na kina dada bado mimi naendelea kutoa rai kwao, naomba waendelee kujitokeza uwanjani. Yaani natamani hata siku moja niwe na kikundi changu cha kina dada ambacho tunakuwa tunakaa sehemu yetu na sisi tunakuwa tunashangilia, na wish kitu kama hicho kitokee, lakini nitaendelea kukifanyia kazi. Lakini mimi napenda tu kuwashukuru Watanzania wote, na kama alivyosema wasanii, watangazaji, mimi ni mtangazaji lakini pia ni mwigizaji wa filamu. Kwa hiyo naombeni please tuendelee kuisupport timu yetu ya Taifa Stars. Mwaka 2022 natamani na sisi tuwepo katika World Cup, au sio Haji? Okay, mimi ni hayo tu kiukweli, kwa hiyo nawashukuru sana.
Steve, nilikuwa nipishana naye hapo hapo.
Sio.
Vipi bwana? Una
Steve, na wewe kidogo iwe kwa ufupi sana.
shehe vipi? Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo ametufungulia. Maana yake katika mechi ya juzi ambayo tungeaibika ni mimi na Bwana Haji Manara, wange tulitamka maneno mazito kidogo kwenye jamii. Lakini pili ni washukuru na kamati ya wenzangu hapa, tumepiga maneno ya kutosha. Nimepata simu jana kutoka Burundi, ile 4-4-2 ambayo kocha alikuwa anaicheza wanne mbele, wanne katikati, wawili nyuma. Hiyo ndio staili yetu. Hiyo itabaki inachezwa na timu ya taifa ya Tanzania, na ninawahakikishia hakuna timu itakayokuja Tanzania ya ugenini ikatoka bila kupigwa kwa staili ya 4-4-2. Lakini pili, niwaambie kitu kikubwa zaidi. Yule mtu ambaye tulimpiga ile staili ya 4-4-2 sasa hivi anamuomba mzazi wake ndimu, anaomba embe ng'ong'o, juzi kaomba na udongo, na jana akaomba limao. Sasa hatujui anaumwa nini, lakini wazee tunaelewa. Kwa hiyo niwashukuru Watanzania wote waliojitokeza katika uwanja wa Taifa. Niwashukuru ndugu zangu wasanii wenzangu, nishukuru TFF, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa pale hatukuona mtu kavunjika mguu, hatukuona mtu kapata maumivu yoyote, na huo ndio Utanzania halali. Na sisi wala hatukuwa na ile hali ya kusema kwamba tutarudisha yale mabaya tuliofanyiwa. Hapana, sisi ni Watanzania wazalendo. Lakini ushangiliaji ambao umetokea juzi, Bwana Kidao, haujawahi kutokea Afrika na duniani. Ule wa kuacha visimu haujawahi kutokea. Mimi nimeishi Europe, najua. Mimi najua, nimeishi Europe jamani, najua. Ule ushangiliaji ndio ulitufanya hata zile penalti ziwe zina watu waingeza waweza kuscore. Tulikuwa tuna score tu. Another again Nyoni. Another again. Alafu hata Kaseja tumshukuru, na nishukuru timu yote ambayo imeshiriki na benchi la ufundi pamoja na wale watu ambao nimetoa mimi hela yangu, nimetoa 20 million kwa hapa wale waganga nilikabidhi jana. Kwa hiyo nao wamefanya vizuri sana. Na nyinyi waandishi, kazi yenu ni moja tu, kuhamasisha. Sasa nije kwa wale wasanii ambao wakiitwa hawataki itika mpaka walipwe. Wakiitwa na Bwana Haji, tuko njiani, Lakini wakiitwa kwenye mabaa utakuta wewe ndo wanayekusumbua uliowaita, nishafika nianze. Lakini wakiitwa kwenye jambo la kitaifa hawaitiki. Sio wazalendo katika taifa hili. Mimi nasema ukienda Senegal pale unakuta wanamziki wakubwa wanaanza kwanza uzalendo wa timu yao. Wakubwa jamani. Ukienda Mali pale wasanii wakubwa wakina Keita wanaanza kuimba katika timu yao. Hiyo sio kwamba agizo la serikali au agizo la TFF, wao kama wao wanatumia vipaji vyao kuhamasisha. Ukienda Kenya pale balaa, ukienda Uganda balaa, ukija Tanzania mtu atakuuliza kuna ngapi huko. Sasa tukianza kuulizana kuna ngapi, hatutaweza kuzikana. Kwa mimi naomba wasanii wa Tanzania tuweke kwanza uzalendo wa vitu vyenye tija kwa taifa letu. Hii mambo kila kitu kulipwa kulipwa kulipwa, utakuja kujizika siku unazikwa na manispaa. Baada ya kusema hayo, asante sana. Kila kitu mtakulipwa tu.
Haina shaka. Kidogo tu. Habari za saizi waandishi wenzangu jamaa. Mimi na machache tu kwa sababu wenzangu wameshazungumza mambo mengi. Cha kwanza nitoe pole kwa ndugu yetu alopoteza maisha uwanjani, na tunafahamu kwamba alipata mshtuko baada ya Burundi kusawazisha. Taarifa za mapema ambazo sisi tumezipata kama waandishi ni kwamba msiba uko nyumbani kwake Gongo la Mboto, lakini tunaendelea kufuatilia kujua ni wapi, na niombe waandishi mkitoka hapa, kwa wale ambao watakuwa na nafasi, tafadhali tufike, kwa sababu amefia vitani. Ni mwanajeshi mwenzetu kafia kwenye vita, maana amepata mshtuko kwenye jambo la taifa. Kwa natoa pole kwa familia kwa niaba ya waandishi wenzangu. Familia ijue sisi tuko pamoja nao katika kipindi hiki, na alfariki ni mwenzetu. Lakini pia pole nimpe Bwana Karigo, kwa sababu mshabiki akifariki na yeye ndo mwenyekiti wa chama cha mashabiki. Bwana Karigo, pole sana kwa kupoteza mtu muhimu sana. Lakini pia niwashukuru mashabiki wa Kahama, Bukoba mjini, Ngara, Kigoma waliosafiri kwenda kule Burundi. Tunawashukuru sana kwa uzalendo wao na kwa idadi yao kubwa waliweza kufika kule. Lakini mashabiki pia wa Dar es Salaam na mikoa jirani waliojitokeza pale Uwanja wa Taifa, kwa kweli tunashukuru sana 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 tena sana. Lakini nipongeze pia kamati ya Taifa Stars chini ya kamati ndogo ya hamasa ambayo inaongozwa na kakaangu hapa Haji Manara, imefanya kazi kubwa. Yani ukubali ukatae, kazi imefanyika na sisi tuko pamoja nao, na nimhakikishie tu katibu pamoja na Haji kwamba kuanzia sasa tutafanya kazi kwa pamoja, tutakuwa na kauli mbiu moja, na tukitoka hapa inabidi tuzungumze tuje na ipi, kwa sababu leo ni tarehe 10 na mechi ni tarehe 22. Kwa hiyo tutaipanga tarehe, watapanga, lakini naam, yani ni ndani ya siku 10 hivi.
Tarehe tutaitoa haijawa tarehe 22 hadi kesho tutakuwa na tarehe.
Ndani ya hizi siku 10 tuna mechi nyingine, kwa hiyo lazima tuanze mapema na tutakuwa na kauli mbiu moja, tutashirikiana bila shaka, na sisi kazi yetu itakuwa ni kupushi kile ambacho kamati inasema, na sisi tutakichukua, tutakivaa, kitakuwa ni cha kwetu wote, kwa sababu timu ni moja, nchi ni moja, wote tunashangilia timu moja. Kwa hiyo itabidi twende wote kwa pamoja kwa vile ambavyo tutakuwa tumeshirikiana nao kwa pamoja. Lakini tuwashukuru wale wote ambao walitusaidia sisi waandishi ambao tulisafiri kwa namna moja ama nyingine. Tunashukuru Bakhresa Food Company walitusaidia sana kwenye safari hiyo. Lakini vile vile Mzee Nyambaya alitusaidia, lakini pia meya wa Kinondoni alitusaidia sana kwenye safari hiyo ambayo tumekwenda huko, lakini pia wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Bashe, Gulamali na wengine wengi walitusaidia sana kwenye safari hii. Lakini kubwa ni shirikisho, kwa sababu wenyewe kwa zaidi ya 80% wameplay hiyo part ya sisi kuweza kufika Burundi na kurudi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini kingine niseme tu kwamba kamati hii ya hiari si ya watu fulani. Ndio maana hata kama unaona press zetu huwa anakwenda mtu yoyote kuzungumza, na ni ya kwetu sisi na nyinyi wote waandishi. Na kikubwa ni kwamba yoyote ambaye anaisapoti timu ya taifa, sisi tuko pamoja na yeye. Yoyote ambaye atakuonesha kwamba anakuwa nia njema, kwa mapenzi mema, anataka kuisapoti timu yetu ya taifa, sisi tutaungana naye. Kikubwa ni kuhakikisha katika kipindi hichi ambacho timu yetu inafanya vizuri, basi ndio kipindi cha kuungana na kuwa kitu kimoja, kuisapoti kwa kila mchezo ambao watakuwa wanacheza. Haijalishi wanacheza wapi, wanacheza na nani, bila hofu tuende uwanjani kwa ajili ya kushangilia na tuwape wananchi habari.
Tusichague habari ipi ya kikundi gani ndo iende, kikundi gani isiende, hapana. Alimradi ni swala la timu ya taifa, habari zote tuzipe uzito sawa sawa. Hii ni kwa ajili ya sisi waandishi. Kwa hiyo kwa hayo machache nashukuru sana, na katibu nikuhakikishie sisi waandishi tuko tayari kushirikiana na kamati yoyote ile ambayo ipo na kwa ajili ya kushangilia timu ya taifa. Asante sana.
Asante sana. Aha.
Jamani, habari za mchana. Mimi haya sina hata la kuongeza zaidi, mambo mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ni waombe tu niende moja kwa moja na washabiki wetu. Tushaweza kuipata hiyo niite kujaza uwanja, tushaweza kwa kiasi fulani, si haba na huko nyuma tulipokuwa. Maana siku za nyuma ilikuwa timu ya taifa ikicheza ilikuwa mpaka unajisikia vibaya, lakini sasa kwa kiwango fulani unaona kwa juhudi zetu wote angalau tushaanza kufika malengo, lakini bado kuna nayo changamoto moja. Haitoshi tu kwenda mpirani. Kuna wakati kocha wa Chelsea alikuwa Mourinho akasema hivi, washabiki wetu wanakuja hapa Stamford Bridge kama wanakuja picnic. Yaani mtu anakuja kama anaenda picnic. Inanikera sana, ni bora nicheze bila mashabiki kuliko uwanja umejaa. Nadhani ile wanafikia watu 45,000 pale, alafu watu wamekaa tu wanashangilia pasi, wanashangilia kanzu, wanashangilia tobo. Alilalamika kweli Mourinho. Sasa mimi sitaki nilalamike, nitumie lugha zake, yeye ana lugha kidogo kali, lakini niwaombe wananchi na Watanzania wote na hususan washabiki wa mpira, lile vibe lile tulilofanya dakika 15 za mwisho, yani ile kama Mtanzania yoyote uliokuwa pale uwanjani kama unasisimka hivi, yani mimi nilipata kama feelings fulani, yani ningetamani, yani unapata kama kusisimka ulichokiwaza wewe katibu kwamba je, hapa ikitokea tukifungwa hawa watu, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Lile ndo vibe la uwanjani. Sasa tuna shida moja, kuna mtu akishakuwa kidogo hali yake kidogo anaona yeye hawezi kurukaruka, hawezi kushangilia. Hapana, ule ndo wazimu wa mpira. Yaani wale wanapowashangilia pale wanapata nguvu ya ajabu. Mimi nawaibia siri. Siku moja aliniambia captain wangu huko klabuni John Bocco, akanambia, Haji, hivi unajua kwamba wale watu wale pale unapotoka changing room ukiangalia ile umma ule mwili unasisimka, yaani wale wanakupa hamasa ya ajabu. Kwa hiyo shabiki wetu sasa waanze kujua hilo. Hata nilikuwa tutengeneza utaratibu fulani hivi, na tutaomba wenzetu wa Azam TV wana channels nyingi za sports. Jana nilikuwa naongea mahali, tutengeneze kama kipindi fulani au kuwe na promo za kuhamasisha watu, sio tena kwenda uwanjani peke yake, lakini na kushangilia. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Ireland wamecheza na Ujerumani. Yaani lile vibe la uwanjani mpaka unasisimka wewe. Na wale kiwanja chao watu 30,000 sio 35. Sasa tufike huko, yani tusiishie watu kuwahimiza tu kuna, lakini kama alilofanya ndugu yangu hapa, ukakalia wakati anazunguka ile, wewe mwenyewe unajisikia raha. Tochi zile zilizowashwa pale, vibe. Kuna wakati naimba ile nyimbo, ingawa ile nyimbo siipendi ya Liverpool, lakini ilihamasisha uwanja mzima wanaimba. Wachezaji wameenda kupiga penalty, wana confidence kwa sababu ya hamasa. Wakenda Warundi tunawazomea, wakenda wachezaji wetu uwanja mzima wanasimama. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuendelee, tuende beyond that sasa. Tusiishie tu kuwahimiza watu waje uwanjani, lakini sasa tuwahimize watu wanapokuja uwanjani kuhanikiza, nitumie lugha hiyo. Lakini lingine ni washukuru sana media. Na jamaa yangu mmoja ananipenda sana, anaitwa Wilfred Kidao. Siku moja nilimwambia, unajua chochote kizuri nilichokifanya mimi na kikapata umaarufu na kikafanikiwa, nyuma yake iko media. Hata ile hamasa ya Simba bila media Singeweza. Haji peke yake tutatumia social media tu peke yake. Kuna mtu atumii simu ya mkononi. Kuna mtu atasikie kwenye radio, kuna mtu ataka kusikiliza akuone kwenye TV. Kwa hiyo without a media hakuna hamasa yoyote tunaweza kufanya. Hakuna. Yaani hakuna, never. Wewe utasamba we, lakini mwisho wa siku utaitegemea media. Na ndio maana tunawaita, tunazungumza, tukibishana, tunaelimishana. Lakini kubwa ni washukuru sana sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya ya kusimamia na kuandika na kuutangaza mchezo huu murua kabisa duniani wa mpira wa miguu. Na media ya Tanzania, niwaambie kitu kimoja, mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ni totally uendawazimu. Yaani kama ili taifa letu siku likifanikiwa, Mungu ndo pap kapanga yake, tumeenda Qatar. Wallahi alazim nchi itapagawa. Sijaona mimi nchi inapenda mpira kama bado tu hatujafika kwenye ile peak. Siku mfano mpya Mungu sijui kaja Kameruni hapa, ndio siku tuna qualify mechi inachezewa taifa hapa. Labda sijui kaja Ivory Coast tumempiga 2 au 3 tunakwenda Doha. Subhanallah. Haitawezekana. Yaani hebu ipata picha tu siku tuna qualify kwenda World Cup. Hata kazi hiyo mnoifanya nyinyi mjue mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ndio kitu kinachopendwa kuliko jambo lolote nchi. Yaani hakuna kitu chochote kinachozidi. Ndio maana mtu kama Kidao, katibu wa mpira, kuna wakati nilikuwa mtania kwa katibu mmoja, unajua ukiwa katibu mkuu wa Fati ni kama vile na wewe kama unatawala hivi eneo lako fulani hivi. Unasimamia jambo ambalo linapendwa sana. Niangalieni tu vibe la juzi tumeshinda na Burundi. Maana kuna juzi kuna rafiki yangu kanitania, kwani sisi tucha qualify nini? Yaani ile namna ambavyo watu walivyoeuka. Sasa imagine tusha qualify. Kwa hiyo endeleeni kutangaza kwa sababu hili ndio jambo linalosomwa zaidi, linalotangazwa zaidi, linaloandikwa zaidi. Kila mtu anapenda mchezo wa mpira wa miguu. Na sasa hivi tunawashukuru kina dada wanakwenda sana viwanjani. Juzi nilikuwa naangalia katika kila watu watano labda mmoja mwanamke. Na unajua watu wa kike wanapendeza na zile jezi na vimodo vile kwa hiyo kuna kuwa na raha uwanjani. Yaani sasa hivi uwanjani kuna kuwa na raha. Sasa endeleeni kutangaza, endeleeni kuandika sana kwa sababu na nyinyi unawapa vile vile sehemu fulani ya majukumu yenu. Lakini mwisho na kipekee niwashukuru kamati ya kina Pasco, imefanya kazi nzuri. Mimi kusema kweli, mimi sikuwepo wakati wa mechi ya Kenya, nadhani tulikuwa tuko Zanzibar. Alinipigia katibu kuniambia, lakini nilisupport na nikapeleka kwenye social media zangu, nikaiandikia timu ya taifa ujumbe maalum, nikapiga simu kwa unajua mimi nina utaratibu wa kumpigia mchezaji, yaani watu waone ile thamani. Mara mwisho tumevuka CHAN nadhani miaka Maximo 2009, CHAN 2009. Yes. Kwa 10 years back. Tunakwenda kutengeneza rekodi nyingine, lakini tunakwenda kutengeneza rekodi kama alisema katibu, mwaka huo tumefuzu AFCON, mwaka huo tunakwenda kufuzu CHAN. Na bahati tulionayo tunaenda kucheza na Sudani ambao ndo tuliwatoa wakati tunakwenda CHAN ya 2009. Na ili kwa Ivory Coast, ilifanyika Ivory Coast, lakini tuliwatoa Sudan.
Ndio tuna ilifanyika hivyo.
Yes. Nakumbuka kina Chuji, kina Haruna Moshi hapa, tuliwapiga nyumbani na ugenini. Sasa tunaweza, kwa hiyo niliwaunga mkono sana. Na walifanya kazi kubwa kwenda Burundi na kusupport yale yaliyosemwa semwa pale katikati ya cheni. Wakati mwingine unajua unapokuwa na umri kama wa Pasco na umri wengine lazima kidogo ujue anakuwa kuna wakati kidogo utakuwa ndo umri huo, lakini nao ukiwa box kidogo unakaa sawa, nasema hapa sawa, tunaenda vizuri, mnarudi kwenye mstari, mnakaa sawa na mambo yanakwenda, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Mimi nimefanya kwenye media kwa miaka mingi. Kwa hiyo mimi ukinitoa kwenye media kwanza unaniudhi. Yaani mimi nina kazi gani? Mimi sijui kusoma engineer, sijui udaktari, sijui chochote. Kazi yangu yote ndo hii. Sana sana niliwahi kufundisha madrasa Alifata. Sijui kufanya kazi nyingine zaidi ya uandishi. Sasa leo ukiniengua katika eneo langu, utakuwa umeniangusha. Lakini niwaambie tuko pamoja, tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, tutaendelea kuhamasisha mpira wetu, lakini tutaendelea kuhamasisha na nchi yetu. Kikubwa ni upendo, mshikamano na umoja. Hawa ndugu zangu wasanii, Kuna wakati huwa watu hawaelewi, hata kule kwangu walikuwa wanielewi. Wewe una entertain vipi hawa? Wewe mampira na hawa wapi na wapi? Hawa watu wa wapi hawa? Nikaambia nyinyi jamani, niacheni mimi. Walipoanza sasa kujaza uwanja pale, wengine wakaanza kuniambia du, tunaanza kuelewa. Katibu, mimi nina utamaduni, siwezi kukaa wiki mbili bila kualika watu nyumbani kwangu. Lakini watu ninaoalika sehemu kubwa ni win-win situation. Tunakula ubwabwa, tunafanya nini? Baadaye na mimi nikiwa jambo langu, bwana Steve, hebu nipostie. JB, hebu nipostie. Diamond, hebu nifanyie hiki. Hawa kwa mchango mkubwa wameufanya kwangu. Kwa hiyo siwezi eti nikasema eti hawa, mtu akiniambia hawa watu sio watu wa mpira. Nani aliozaliwa na FIFA? Hawa ni watu wa mpira. Kwa hiyo mimi wakati mwingine hawa tunawatumia kama alivyosema mwenyewe Steve. Yule msanii nani yule wa comedy wa Nairobi anaitwa nani?
Omondi.
Angalia alivyo, unajua alituvuruga yule Egypt nini, hamjui ile mechi na Kenya. Zile posti zake ukiona unapata kama wazimu. Yaani anakutia hasira na kuudhi wachezaji wetu. Bahati nzuri wanasoma nani social media. Kwa hiyo kila mtu ana mchango wake katika jambo hili. Tusione kwamba watu fulani hawana maana pale. Mimi naona hao wote, ili mradi lengo letu iwe nchi, interest yetu iwe nchi. Tukiweka nchi mbele kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo niwashukuru sana tena. Basi leo sina mengi. Sasa tunakwenda kwenye vita ya Sudan. Mzee, mimi nakuahidi, Pasco nakuahidi, kwanza tutakupeni ushirikiano 100%, lakini nakuahidi ni kwamba mechi ya Sudan, maana promo ujue zina kiasi. Ukipanga kwa mfano ya Burundi, mimi niliwaambia kina Karigo tufanye ya kiasi, isije kata matatizo. Nilikuwa na maana yangu kubwa sana. Hii sasa tunavuka lengo. Yaani unafika unasema, mimi kuna wakati nilivyoona pale yale mapengo nikasema ile ndio sawa. Yale mapengo yale. Alafu hii inapiga kubwa hii na Sudani, kwa sababu hii ni mechi ya mwisho. Tukishinda tunaenda Khartoum, tunamaliza kazi. Kwa hiyo lazima tufanye promotion kubwa, ile kubwa Yanga Afrika wanaita kubwa nini kuliko tuifanye hiyo. Tuhangaike, tuende kwenye maradio, tuende kwenye ma TV, tuseme, tutumie social media, tufanye kila kitu. Tujaze uwanja over. Yaani ile over kwamba watu mpaka wanazuiwa kama Tanzania na Sudani na nini na Uganda. Ile Tanzania na Uganda ile tulizidi kiwango. Yaani na hii tutafanya hivyo. Tutakuja tena kwenye press nyingine, tutahamasishana. Katibu alikuwa ananong'oneza mambo hapa, nimeelewa, tutayafanya. Twendeni tukahamasishe watu wetu. Lakini kauli mbiu yetu safari hii iende sambamba na kuhamasisha watu namna ya kuvibe, kushangilia. Kwa hiyo tutengeneze hiyo nani slogan ambayo itafanya na watu waje uwanjani. Nawashukuru sana ndugu zangu, I love you.
Jamani, mimi asanteni. Na mimi leo silikuwa shukrani kwa hata maswali hamna, si ndio jamani? Haya, asanteni jamani.
Au Evans Mhando ana swali leo? Hajaja?
Asanteni sana.
Bwana Salehe, Alhaji Salehe.
Tunaomba tufunge kidogo. Tunaomba. Na mtazamaji wa Azam TV, ulikuwa ni mkutano maalum wa waandishi wa habari na mara hii umemalizika, hakuna maswali. Yote kwa yote ni kujipanga kuelekea mchezo unaokuja dhidi ya Sudan. Na sisi kutoka hapa katika ukumbi wa Sea Cliff Hotel hapa jijini Dar es Salaam hatuna la ziada. Langu jina Crispin Mwanangu Hauli, nirudi kwenu studio kwa vipindi vingine.